Tumerejea, hii ni ST Bongo, mimi naitwa Frederick Bundala na hii ni Chill na Sky. Mgeni wangu ni Seko Shamte. Tuongee kuhusiana na waigizaji kwenye filamu hii ya Binti. Mtu ambaye alikuwa anafahamika kwamba ndo mwigizaji siku zote ni Godliver, lakini wengine wengi ni wageni kabisa.
Yes. Yeah. Ndio.
Hebu tueleze hawa kidogo, kumchambua mmoja mmoja.
Okay.
Yeah.
So tulifanya audition, usaili, ili watu waje wajaribu. Na actually kulikuwa kuna watu wengi sana. Tuliona watu, yani we saw so so many people. Lakini nilikuwa mwanzo sijalenga tu kufanya kazi na wageni, lakini like I told you before, sometimes inakuwa rahisi zaidi kufanya kazi na mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kuigiza. Maana kuna baadhi ya vitu kuna nidhamu fulani ambaye anakuwa nayo ambayo sometimes mtu ambaye ameshakuwa star unakuwa unashindwa kumdhibiti.
Okay. Yeah, utaniambia nini?
Unajua.
Najua kila kitu.
Oh. So hapo kulikuwa kuna msichana anaitwa Bertha. Yeah, amecheza kama Tumaini ambaye ni obviously ndio mdogo, ana hustle, amejaribu kufanya kila kitu ndani ya mstari, aende shule, apate diploma, amefungua duka lake, lakini kama unavyoona kwenye filamu wateja wako wapi? Hawapo.
Alikuwa na hustle sana.
Alikuwa na hustle sana, lakini na kuhustle kote, lakini mfumo wetu sometimes inakuwa haina support ya wafanyabiashara wadogo kama hivyo. Unaweza ukasema sawa, nimefungua duka langu, lakini kama mfumo wa kibiashara wa Tanzania hauko imara, wateja wako wapi?
Yeah.
Hamna wateja. So alikuwa na hustle hivi, anauza mayai asubuhi kabla anapika chapati, anakuwa na hili duka lake, lakini baadaye ameshindwa kulipa deni ambaye ameikopa kwa gangster mmoja ambaye jina lake sisi hatumfahamu.
Yeah, okay. Naona mapacha ndo walikuwa wanakuja kukusanya.
Mapacha, yeah, mapacha akaja kukusanya.
Shout out sana kwao.
Shout out kwa mapacha. Watu wangu sana wale wawili.
Okay.
Kwa hiyo wanakuja kukusanya, kwa hiyo baadaye inabidi aanze sasa kuwaza sasa hapa hela hili deni nitatoa wapi? Kwa hiyo anaenda kwa ex-boyfriend wake ambaye ndio huyo Nelson ambaye amecheza Akbar Thabit, ambaye kama ulivyoona amemkatalia.
Yeah. Yes. Hatoi kitu kama hutoi kitu.
Ehe, ndio aliyomkuta, na pia nadhani kuna wasichana wengi ambao wanaweza kuzungumzia hiyo issue.
Yeah. Sure.
And so amejaribu pia kwenda kwa mama yake kumwambia tusaidiane kwa hili na hili. Mama anaonekana alikuwa hana nia ya kumsaidia, lakini katika pilika pilika zake zote mwishoni uliona alishindwa, ilibidi auze tu vitu kwenye duka lake ili akusanye hela basi ainani kwa wholesalers tu.
Yeah. Sure.
Kwa probably alipata bonge la hasara na afunge duka lake. Alafu kuna kwa kwenye maisha ya Tumaini, yani yeye anachotamani ni kuwa na hela. Anaona kama nikipata tu hela mambo yangu yatakaa sawa. And I think hiyo ni mentality ya vijana wengi sana. Nikipata tu hela mambo yangu yatakaa sawa. But chapter inayofuata ya Angel tunaona yeye ana hela. Boyfriend wake ana VX, ana duka lake anauza nguo za harusi. Kwa hiyo hela zipo, lakini hiyo nayo imekuja na changamoto yake.
Wivu wa mwanaume.
Hivyo wa mwanaume. Kwa hiyo hiyo nayo inakuja na changamoto zake. And then kwa hiyo yeye kama Angel alikuwa anatamani tu uhusiano na mwanamume, yani aolewe.
Yeah.
Yani hiyo kitu alikuwa anataka sana aolewe, maana mtu mwenyewe alikuwa anauza nguo za harusi na alikuwa tayari amekuwa engaged kama unavyoona.
Yeah.
Kwa hiyo yeye alikuwa anatamani tu apate mwanamume wa kumpenda ili aolewe. So now we go to Stella. Stella anaye mwanamume ambaye amemuoa na anayempenda, lakini nayo ina changamoto yake.
Ehe.
You see?
Hazai.
Hazai.
Eh.
Kwa unaonekana jinsi wanavyohangaika. Kwa hiyo yeye katika maisha yake yote anachotamani, anasema nikipata tu mtoto kila kitu kitakaa sawa. Lakini then tunaenda kwenye maisha ya Rose ambaye ana hiyo familia na watoto wawili, lakini mambo bado hayajakaa sawa. Hiyo nayo ina changamoto yake.
Yeah.
So yeah, kwa hiyo inaelezea, you know, that
Struggle za binti katika mazingira yote, like, yani, unaweza kuwa na kila kitu lakini bado changamoto ni nyingi sana kwa binti.
yeah.
Yeah.
And I think, katika mimi kwenye maisha yangu nasemaga mtu usisubiri mpaka kitu fulani kije ndio uwe na furaha.
Mm.
Yani hapo hapo ulipo ujaribu kutafuta vitu vya kukufurahisha na kuwa na furaha, because it doesn't mean kwamba ukipata hela nyingi sana.
Yeah.
Mimi najua watu wenye hela nyingi sana na hawana furaha hata kidogo.
Kabisa, kabisa.
You know, some of the most unhappy people that I've met in my life.
Yeah.
Unajiuliza, unakaa kwenye hii nyumba, unaendesha hii gari, lakini bado unalia.
Naona hela kweli kweli. Eh, eh.
So sometimes in life, you can be happy. Na usiwe na haraka sana ya vitu.
Yeah.
Msichana usitake kuolewa ile immediately. Take your time. Yani sio lazima mpaka uingie kwenye matatizo mengine ambayo tena hayakuhusu.
Mm.
So that is the story of Binti. Lakini pia kuna mtazamo mwingine ambaye ni, it's actually the story ya mtu mmoja.
Mm.
That's actually one woman throughout. So you can follow her life. Ukiangalia tena kama vile huyu kumbe ni mtu mmoja mwanzo mwisho, unaanza kuona vitu vingine tofauti.
Mm. Ndio maana Godliver akaja kucheza za wote, akachukua position za wote, kutengeneza kwamba haya ndio maisha ya Binti.
Yes. Precisely. Yes.
Exactly.
So hapo kuna Helen, kuna Magdalena Maggie Vampire ambaye amecheza kama Angel, ambaye mnamjua kwenye kuna tamthilia yake ambayo iko DSTV,
Mm-hmm. Yeah. Danga.
Danga, yes, ambayo iko na my friend Charles, Charles Matukio.
Okay. Mm.
And then kuna Helen Hartman, yule hajawahi kuigiza kabisa, ndio ilikuwa mara yake ya kwanza in front of the camera. Na of course kuna Godliver. Alafu kuna the boys, the three men, wapya kabisa.
Yes. Wapya kabisa wale. Wale nilikuwa naona viwanja tu wale. Okay.
Hapo unajua sometimes hivi vitu vinashangaza, maana hao some of them nawajua siku nyingi, hawajawahi kuniambia hata kwamba wanataka kuigiza.
Ah.
Lakini nashangaa ile siku ya usaili hao wapo. Niko wao wamekuja
Oh, wakaja tu wenyewe. Na wewe?
na wewe kumbe una dream yako ya kuigiza. Mbona siku zote nilikuwa sijui?
Oh, interesting.
Yeah, kwa hiyo that's another thing, mtu usiogope hata kama umefanya kazi kwenye benki miaka 20, kama una ule moyo.
Mm. Kwa sababu baadhi yao naona kuna mmoja anafanya kwenye construction company ama ashafanya watu wa corporate fulani, architecture.
Ni architect.
Okay.
Yeah, lakini siku zote alikuwa anataka awe mwigizaji. You know, this is something ambaye ndio passion yake.
Oh, ndio passion yake.
Akasema, you know what?
Mm.
Wacha niifuatilie. Na kweli wakafanikiwa.
They killed it, I say.
Yeah, imagine.
Yeah.
So it's never too late to pursue your passion in life.
Yeah, kabisa. Wow, na kuambia kwa mara nyingine tena, tafadhali tafute Binti Netflix uitazame, uenjoy hizi story nzuri ambazo tunaziongea hapa. So Seko, tukufahamu,
Yeah.
kwanza umetisha kuwa mwanamke wa kwanza director kuingiza filamu Netflix, kitu ambacho ni kigumu. Umefikaje? Ulikuwaje ukawa director?
Mi siku zote I think nilikuwa najua kwamba I'll work kwenye hii industry.
Mm.
Kazi yangu ya kwanza baada ya kugraduate university nilisomea finance and media. Ideally nilikuwa najua nataka niwe producer Marekani.
Mm-hmm. Umesomea wapi? Okay.
And then nilivyo graduate tu ndani ya miezi miwili nilikuwa nisharudi Tanzania because I knew kwamba nataka kutengeneza content ya Tanzania.
Nyumbani. Mm.
Na nakumbuka mwalimu wangu mmoja alikuwa ananiambia, unaenda wapi? Rudi nyumbani.
Eh.
Yani aliniona kama haiwezekani unaondoka New York.
Alitaka ubaki pale.
Yani unaondoka New York. Yani nikamwambia ndio.
Mm.
Tena hivyo toka tu Netflix nikamtumia email.
Mm.
Nikamkumbushia alivyoniambia nisirudi nyumbani.
Okay.
So
Ah, Binti ilipoingia Netflix umeonyesha. Okay.
Nikamwambia unakumbuka ulivyoniambia nisirudi kwamba hapa sitafanikiwa, haita, you know, hayo maneno aliyotumia, lakini hao watu wanaweza wakakuambia vitu.
Unaona? Yeah. Ni mtu wa huko huko mzungu, sio?
Yeah, ni mzungu Marekani ambaye aliona, where are you going, you know?
Okay. Yeah. Mm.
So nikaanza kufanya kazi East Africa TV kama head of programming.
Mm-hmm.
So hiyo nilianza nilifanya 2005 mpaka 2008. Na tulikuwa katika kui-revamp na kuleta a lot of new shows. So kipindi changu ndo tukaweka Nirvana, The Comedy,
Oh.
what's this? Uswazi, so many, yani mpaka Five Live, like all of these text requests, like all of these shows za East Africa TV.
Yeah. Shows za East Africa TV mlianzisha wewe.
Yes, ndo tukaanza kuzilaunch kipindi hicho cha 2005.
Okay. Yeah.
Na nikafanya kazi pale mpaka 2008 ambapo I was like, lakini na interest ya kufanya vitu vingine. Lakini kwa kufanya kazi pale nilijifunza vitu vingi na nilitengeneza connections nyingi sana kwenye industry.
Mm.
So nikaondoka 2008, nikafungua kampuni yangu inaitwa Alchemist 2009 mwishoni. Then 2010, between 2009 and 2010 nilikuwa natengeneza zile story kwa ajili ya Inside Africa. Stories zote za ambazo zilikuwa zinatoka Tanzania zinaingia CNN, CNN, yeah.
Channel gani? CNN? Oh.
Inside Africa, kuna kile kipindi chao.
Okay. Yeah.
Yeah, so I used to file the stories za CNN za Inside Africa. And then baada ya hapo nikapata nafasi ya kupata grant yangu ya kwanza ya kutengeneza documentary kuhusu maisha ya Mkwawa wa Uhehe.
Yeah.
Story yake na yani mimi napenda sana historia, hasa hasa historia ya Afrika na historia ya Tanzania. So his story was always very fascinating to me. The fact kwamba sisi tuko huku, Mjerumani amekuja hivi na tukampiga.
Yeah.
You know?
Yeah, interesting kabisa.
It was very, very interesting to me. Na kisaikolojia Wajerumani hiyo kitu waliichukulia yani very, very personally.
Personal.
Nikasema huyu lazima tuhakikishe kwamba hiyo tunamdocument, ili mtu yoyote Mtanzania akitaka kuiangalia apate nafasi ya kuiangalia. So I did that in 2011. 2012 nikafanya tamthilia ambayo inaitwa The Team, ambayo it's on YouTube, lakini pia iliruka hapa na on DSTV. Then I used to do a show ambayo inaitwa Jikoni na Marian. That was on DSTV for 3 years, 3, 4 years. And then nikafanya Homecoming. Sasa hiyo ndio ilikuwa feature film yangu ya kwanza, 2015 into 16. So jinsi ninavyozidi kwenda, yani nilikuwa sijui kwamba nitafika wapi, lakini naweka tu hatua kwa hatua.
Yeah.
And I think hiyo ni kitu important kwamba mtu asidhani kwamba okay, utapata kila kitu immediately. Mimi toka niwe na file CNN stories mpaka sasa hivi, that's mwaka 2010 mpaka 2022, hiyo ni miaka 12 of just working consistent, step by step by step.
Yeah.
So baada ya kufanya feature ya Homecoming nikaanza kupata a lot of different opportunities, and one of the best ones ndio ilikuwa hii hapa ya kutengeneza hii filamu ya Binti, ambayo like I said we shot 2019, lakini mpaka ije ifike Netflix was then another 3 years, 2022.
Oh, yeah.
Kwa hiyo sometimes these things zinachukuaga, I mean, of course ukiwa unafuata, kuna njia zingine ambazo ungeweza kuzitumia, lakini kama mtu yani umeamua kwamba I'm just gonna focus kwenye kazi yangu, then sometimes inachukua muda mrefu kidogo.
Okay.
Kikubwa ni mtu usivunjike moyo. Hata kama unaona nafanya hizi kazi faida yake siioni, lakini kila siku naingia nazipiga hizi kazi, ile breakthrough itakuja hata ukiwa hujategemea, will just come. And the thing ambacho yani nashukuru sana ni Binti inavyopokelewa sasa hivi. I'm happy because najua kazi ambayo nimefanya, so I earned it, sikupewa, yeah, nimeipambania.
Yeah. Yeah, kabisa. Umepambania.
So hiyo pia inanipa faraja, sijui niseme kwamba hii kitu nimeipambania. Unajua, sio kwamba nilikuwa na ndugu yangu Netflix akaniunganisha hivi no, hii kitu nimeipambania.
Connection, no connection here.
So yeah, very very grateful for that.
Okay. Yeah.
So hatua, yani just kila siku unaamka unapiga kazi yako to the best ambao unaweza, alafu iachie hapo, mwachie Mungu.
Okay.
Mungu ndo atakusaidia kukubeba mpaka utakapofika huko ulipokuwa unatafuta kufika.
Okay.
Yeah.
So kwa wanaokufahamu Seko, wanafahamu kwamba wewe ni mke pia wa Rashidi Shamte.
Or Amur.
Amur Shamte.
Yeah.
Rashidi ni ndugu yake?
Brother.
Brother yake.
Yeah. Older brother.
Okay. Ambaye zamani alikuwa member kundi la Diplomats na kina Balozi Dolaso, alikuwa rapper.
I tell you.
Kuna picha moja niliona amekaa kageuza cap hivi.
Cheka.
Amur, bila shaka naamini kabisa wanaposema kwamba sisi tunasema kwenye maendeleo mwanaume nyuma kuna mwanamke, lakini naamini pia kwako kwa hizi hustle na nini, kwa sababu pia ni business partner kupitia club ya Maison, yuko nyuma yako pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunataka tujue mchango wa Amur ukoje.
Sana. Oh, Amur ana mchango mkubwa. Mimi namuitaga my shadow producer.
Okay.
Kwa sababu first of all Amur ni mtu wa watu sana zaidi yangu mimi.
Yeah.
Mi ni mtu ambaye napenda like, niko kwenye vitabu vyangu, niko kwenye filamu zangu like that. Yani mtu ambaye anapenda sana kuwa around people. Kwa hiyo anajua watu wengi sana. So Nikiwa na shoot nasema sasa nahitaji location fulani, nahitaji kushoot Shoppers. Atasema okay, nipe dakika 5. Ataenda atatafuta mtu wa Shoppers, anamjua usiku kupitia mtu gani, akamwambia okay fine, nenda pale, nimeshaongea nao, wewe nenda ukawaelezee zaidi.
Okay.
Or I need na alafu pia yeye ni ana scan sana social media pamoja na filamu za Kitanzania.
Oh.
Amor yuko very active kwenye socials na pia yuko active kwenye YouTube, anaangalia sana vitu. Kwa hiyo it's like okay, nataka ni cast, ongea na mapacha. Ongea na mapacha, watafute mapacha. I'm like okay, sawa. Kama utasikia kuna nyimbo ya Young Lunya iko kwenye Binti, yeye ndo alinikutanisha na Young Lunya.
Yeah.
Ndo nikasikiza Freestyle 2, nikasema oh my gosh, hii lazima niiweke. Lakini baadaye tukapata changamoto ikabidi tuweke Freestyle 3.
Oh, okay.
Lakini those are the connections ambazo sasa yeye anakuwa ananisaidia kwa pembeni.
Mm-hmm.
Lakini mbali na hapo, Amour ni mtu ambaye anaelewa filamu sana. Like films ziko ndani ya damu yake na ni mtu ambaye anatazama sana filamu.
Oh.
So mara nyingi nikifanya script yangu, ile draft ya kwanza, na kuaga nampa yeye aisome.
Okay.
Na hii ni kama page 90, 100, anakaa anaisoma, anatoa maoni yake.
Yote.
Yote anasoma afu anatoa maoni yake. Nikifanya draft ya kwanza ya kuedit ya filamu, hata na Binti, ile draft yangu ya kwanza ameiangalia, amesema kuna hiki na hiki, kuna hiki na kile. Kwa hiyo yeye ananipa feedback nyingi sana. Na mimi namwamini feedback yake na sio kwamba kwa sababu mimi ni mke wake kwamba ndio yani yeye anakupa live. Kama umeharibu anakuambia umeharibu. Kama kitu kimekaa sawa, kimekaa sawa. So ni mtu ambaye, na pia ile encouragement. Kwa mfano wakati hata nilikuwa na shoot Binti ile siku ya kwanza, sababu unajua inabidi uamke saa 9:30 alfajiri, kwa sababu call time yetu ilikuwa inaanza saa 11.
Alfajiri.
Ufike ili mnywe chai, ili shot ya kwanza ianze saa 12 kamili. So unajua unaamka unajivutavuta usingizi na nini. Lakini always wakati naenda on set alikuwa ananitumia message ya kunipa tu like encouragement kwamba hongera sana, utafanikisha kitu chako, endelea kupambana. So every morning alikuwa ananitumia hizi message za kuni, yani nikiingia tu kwenye gari ile nikiwa nakaribia set nashangaa titi hiyo inakuja, ameshaniandikia vitu.
Yeah.
So yeah, it's kuwa na mtu kama huyo ni muhimu sana kwenye maisha yako.
Sure.
Yeah. To marry someone ambaye pia ambaye anakuaminia talent yako, kwa sababu unajua kwa mimi kwa mfano nikiwa nafanya filamu napotea kwa sababu naondoka nyumbani saa 9 za usiku tuseme.
Mm. Yes.
Hunioni tena mpaka labda saa 3 sipokei simu ovyo.
Upokei simu ovyo hapo katikati. Yeah.
So kama kwa mfano ni shoot ya siku 21, ina maana kwamba kwa kweli Amour anakuwa hanioni kwa siku 21.
Mm.
Yeah. Au kama nikienda kushoot kwa mfano nikienda kufanya Mkwawa, naenda Iringa, napotelea Iringa huko.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anani encourage, hanikwamishi. Mimi nimewahi kunitokea sana kwenye set na kuwa na waigizaji wanawake ambao labda tumeshoot mpaka usiku, nashangaa mume wake anampigia simu anaanza kumfokea.
Yeah.
Kwa ananiambia director please naomba uongee na mume wangu, mwambie kwamba niko hapa on set, umweleweshe.
Mweleweshe. Mm.
Basi nakuwa naongea naye, anasema kwanza director ni mwanamke, haijawahi tokea. Wewe ni rafiki yake unamtetea sijui vitu gani, mwambie huyu mwanamke arudi nyumbani sasa hivi, hawataachika.
I say.
Yeah, so unakuta waigizaji wengi wanawake pia hivyo, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinawakwamisha, kwa sababu labda partner wako, mume wako anakuwa hakupi ile encouragement.
Mm-hmm.
Ndio kwanza anakulimit, anakukwaza.
Anakukwamisha kabisa yani. Yeah.
So that's the other key thing. Mimi Amour hajawahi kunikwaza.
Wow.
Ananiambia nenda nenda, go go, fuatilia fuatilia, like, anakuwa ananipa sana ile encouragement ambaye ni tofauti I think na wanaume wengi sana.
Okay. Shout sana kwa Amour Shamte kwa hilo. Na by the way niwapongezeni kwa kuifikisha hapo Club Maison. Ni club ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi, na naamini kwamba haikuwa kitu rahisi pia. Nitegemea pia ingekuwa ina damshi hivyo.
Asante. Imagine. Lakini hivyo hivyo kama nilivyosema, mwenyewe like, with his dreams alianza kufanya events mwaka kama 2011, 10, 11 tulikuwa tumeanza zile events za Groove Theory.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni taratibu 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 mpaka pale tumefikia kuwa na club. Sio kwamba tulikurupuka tukawa na club, so slow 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 progression.
Oh yeah. Okay, sure.
So, tunashukuru sana.
Okay. Sawa sawa. Seko, nataka waache na tips mbili tatu, kama tatu tu za kutoka kwa profession director kufika walau kwenye level kama yako, nini cha kufanya?
Yeah. I think cha kikubwa zaidi ni kwenye production unajifunza, yani kujifunza kutengeneza filamu ni wakati unatengeneza filamu au unaandaa filamu tuseme. Kwa hiyo endelea kufanya kazi, maana unavyozidi kwenda unavyozidi kujifunza. Siwezi kusema kwamba mimi sasa hivi versus mimi miaka 10 iliyopita, experience nilionayo sasa hivi ni tofauti.
Yeah.
Lakini hiyo experience nimeipata kwa sababu nimezidi kufanya kazi. Kwa hiyo hicho ndio cha kwanza, usivunjike moyo. I know kuna baadhi ya siku utasema sasa TANESCO tena umekata umeme. Yani unajua like there's always something ambayo inakuwa ina happen, lakini usivunjike moyo.
Yeah.
I think cha kwanza. Cha pili, usitegemee kila kitu kitakuja faster faster. Enjoy ile process ya kazi yako. Yani siku hadi siku unavyozidi kupambana, unavyozidi kujifunza mengi, wewe endelea na mwendo huo huo. Usiangalie kwa mwenzako ukaona mbona mwenzangu kashafanyikisha hivi au huyu kafanikisha vile. Kila mtu ana maisha yake. Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana kitu ambacho Mungu amemwandalia. Kwa hiyo wewe unaamka asubuhi unapiga kazi yako kadri ya to the best ambayo unaweza kufanya, alafu unasonga hivyo hivyo taratibu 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 mpaka pale utakapofika kwenye malengo yako. Lakini I think cha tatu kikubwa ni discipline. Hizi kazi zinahitaji ufanye kazi. Kwa hiyo hata ukiwa unashutia, kama una simu unashoot kwenye simu, basi hiyo kitu ambacho umeshoot kwenye simu jaribu kupiga ile best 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 ambayo unaweza kuona picha imeharibika hivi alafu mtu anakuwa hujali or something like that. No, hata kama unashutia filamu kwenye simu, ambayo there are people ambao sasa hivi wanashoot kwenye iPhones na filamu ni nzuri kabisa, wanashoot short films kwenye iPhones.
Oh.
Yes, kwa sababu the iPhone camera is amazing.
Yeah. Sure.
So lakini unaifanya, yani kila kitu unajaribu kufanya the best, the best, the best that you can do, the best that you can afford. So lazima ifanane na vitu vya Hollywood, lakini wewe ukikitoa unajua this is the best.
Yeah.
Na kuna mtu ataiona huko atasema okay, bado kuna mapungufu haya na haya na haya, lakini tunaona hapo at least kuna ka potential fulani. Atakuja atakunyanyua.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Interesting. Seko, mimi ni kushukuru sana kuwa na wewe leo hii.
Asante.
Nimejifunza mengi na naamini kuna mengi makubwa yanakuja yako mbeleni.
Asante sana. Yes.
Au sio?
I hope so.
Hii sidhani kama hii ni filamu ya mwisho.
No, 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 no. Bado kuna scripts kama 6 zimejipanga.
Okay. Asante sana.
Asante.
Nikushukuru sana ambao umekuwa nasi hapa kwenye Chill na Sky. Tumejifunza mengi kutoka kwa Seko Shamte, mwanamke wa shoka kabisa. Naamini kwamba mengi zaidi yanakuja kutoka kwake. Na pia niseme asante sana kwa kuwa nami katika show ya kwanza ya Chill na Sky kupitia hapa ST Bongo. Mengi zaidi yanakuja, endelea kutune. Naamini kwamba hapa katika makocha haya watakaa watu wengi sana ambao wanapenda kuwafuatilia. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi siku nyingine tena kwenye show kama hii, kwa heri.